Sema Yesu. Hallelujah. Sema.
Mungu wetu na Baba yetu, ukatamalaki, ukatawale sasa, e Bwana, mahali hapa tunapoenda kuanza ibada hii ya maombi ya asubuhi ya leo. Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako, tujalie e Bwana, achilia neema yako, achilia nguvu zako katikati yetu. Roho yako Mtakatifu akawepo kutusaidia kuomba, Roho yako Mtakatifu akawepo kutusaidia kusikia neno lako, e Bwana, likatufae na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala e Bwana ibada hii, tawala e Bwana ibada hii, e Mungu, kila mmoja wetu Bwana, tukakuone Mungu ukiwa katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana utaenda kutawala. Asante kwa sababu Bwana utakuwa katikati yetu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Karibu mahali hapa, nami nasimama kinyume kabisa na kila roho za adui shetani zinazojihuzurisha katikati yetu katika jina la Yesu. Bali Bwana, neema yako ikatufunike mahali hapa na nguvu zako zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kushukuru e Bwana, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda huu nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Baba yetu na Mungu mfalme wa wafalme, ninakutukuza tena. Asante kwa mtumishi wako, mtie nguvu, mwezeshe anapoenda saa hii kusema kile Bwana umempa, nasi tunapokaa na kutulia kusikia, e Bwana tusaidie kuelewa katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia na ametupa neema tena Ijumaa ya leo tumekuwepo nyumbani mwake. Haleluya. Basi tutakwenda kuangalia neno la Mungu asubuhi ya leo. Tutajikumbusha kwa kifupi tu kabla tujaingia kwenye maombi yetu. Ni Ijumaa nyingine tena Mungu ametupa. Basi tunaenda kuangalia neno la Mungu kwa kifupi, linasema nguvu inayopatikana katika kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu inayopatikana katika kushukuru. Kushukuru ni kuonyesha kuwa ule mchango ambao umetendewa au umeupata, umeuthamini na umeukubali. Ni ile hali ya kuonyesha kutambua kile ambacho mtu mwingine amekufanyia. Ukiona kuna haja yoyote au kuna sababu yoyote ambayo ni njema mtu amekufanyia, ukaonyesha tendo la kusema asante, basi kule tunakuita ni kushukuru. Lakini kushukuru huko kunaambatana na tabia kadhaa, ili kwamba ionekane kwamba ni shukurani. Kunaambatana na tabia kadhaa, kwamba ni ukiwa una moyo wa kushukuru inatia moyo na kuongeza juhudi katika kile kilichofanyika. Kama utaenda mbele za mtu yeyote aliyekufanyia jambo lolote na kumwambia aisee, ninakushukuru sana kwa vile ambavyo umenifanyia, sikutegemea kama ningeweza kutoka kwenye ile hali, lakini kwa kuwa umenisaidia basi ninakushukuru. Kile kitendo cha kusema asante kinamuongezea yule mtu, kinamtia moyo kuona ala, kumbe kitu nilichokifanya sio cha kawaida, kumbe sio bure, mtu huyu ameonyesha kushukuru. Basi kwa sababu hiyo kitampa juhudi nyingine zaidi ya yule mtu kutenda, si kwako tu, bali hata kwa mtu mwingine, kwa sababu ameuona moyo wa shukurani. Lakini pia shukurani inaamsha matendo mema kwa mtendaji. Unaposema asante, yani inamfanya ajisikie kutenda kila wakati. Unaonaje kama mtu ukimtendea jambo alafu asiseme asante? Unajaribu wakati mwingine kutaka kumtendea mtu mwingine, unasema sijui kama atapenda, maana nilishawahi kufanya kwa fulani na bado hakuwahi kushukuru. Kwa hivyo ukifanya tendo la shukurani kwa yule ambaye unamtendea, Yule ambaye amekutendea inamuonyeshea moyo mwingine wa kutenda mema hata kwa wengine, kwa sababu tu ya zile shukurani zako ambazo umetendewa. Lakini tabia nyingine inaongeza upendo na kuondoa gaps ambazo zipo hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na moyo wa shukurani unaongezewa tabia nyingine ya upendo unaongezeka. Hebu fikiria kama sisi tunao watoto, kama umempa kitu alafu yule mtoto akakipokea tu kama haki yake bila hata kusema asante, wakati mwingine unaweza hata usifikirie, yani ukakutana nacho ukasema mtu mwenyewe hata nikimpelekea hawezi kushukuru wala hawezi kusema asante. Lakini utakapompa akawa na moyo wa shukurani, inaonyesha kumfanya awe karibu, kuondoa ile tofauti ambayo labda ingeweza kujitokeza kwa ajili ya moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia nguvu sasa hiyo ambayo inapatikana katika kushukuru. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6. Hatutasoma hicho kitabu, lakini tutaandika. Tunaona namna ambavyo Biblia inasema haja zetu na zijulikane na Mungu. Lakini kwa sababu gani? Katika kuomba, katika kusali pamoja na kushukuru. Inatangulia kusema tuombe, tusali na kushukuru ili haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa katika hali ya kumshukuru Mungu, inatusaidia haja zetu ziweze kujulikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumekuwa tukiomba, tukaomba, tukaomba, tukasahau kushukuru. Wakati mwingine Mungu anakuwa amejaza maombi mengi, anawaza huyu mtu hata siku moja hajawahi kusema asante. Hata vile ambavyo ninamwamsha, hata vile ambavyo ninampa uzima na afya, hata vile ambavyo ninampa nguvu za kutembea na kwenda sehemu tofauti tofauti, hajawahi kusema asante. Hivyo zile haja zinaweza zisipatikane majibu yake. Lakini kulingana na Biblia anasema haja zenu na zijulikane na Mungu baada ya kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shukurani pia ina nguvu ya kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Tutaangalia katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 41, Biblia inasema, tutasoma mpaka 44 pale. Biblia inasema, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nasema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni habari za Lazaro, namna ambavyo ndugu zake walikata tamaa, dada zake Lazaro walikata tamaa wakati wa ugonjwa wa Lazaro umetokea, walimtumia taarifa Yesu mahali alipokuwa, lakini baada ya kumtumia taarifa Yesu alikuwa anaendelea na ratiba zingine na mkutano mahali sehemu nyingine, hakuweza kufika kwa wakati ule ili aweze kumponya Lazaro. Lakini ikatokea Lazaro akawa amekufa, na bado alipokufa taarifa zilimfikia Yesu, lakini bado Yesu hakuweza kufika kwa wakati. Wakaamua kumzika siku 4 kaburini. Lakini Yesu akatokea baada ya siku 4 Lazaro kufa na kuzikwa. Baada ya kuzikwa, ndugu zake, ukisoma hii habari unaona namna ambavyo hawaelewi namna ambavyo itakuwa. Tumaini lao lilikuwa limepotea. Namna gani ndugu yao waliompenda kwamba ameshaondoka, amekufa. Wanajaribu kueleza masikitiko na majonzi waliokuwa nayo kwa ajili ya Yesu kutokuja na kumponya ndugu yao. Lakini Yesu akasema, amini tu itawezekana. Katika hali hiyo hiyo bado hawa ndugu hawakuelewa. Na Yesu mwenyewe alisema itakuwaje mtu amelala? Kumbuka Yesu alikuwa na asili ya kibinadamu. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yalipokuwa magumu sana, naye ilikuwa inamlazimu amuhitaji Mungu kwa hali ya juu, lakini aligundua siri moja ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa alipofika kwenye lile jiwe, alipofika kwenye lile kaburi, akaamuru kwamba waliondoe jiwe, lakini kabla hajafanya jambo lolote, Yesu akasema, akainua macho yake juu, akajua kwamba Mungu ndiye kila kitu, Mungu Ndiye anaweza kufanya kila kitu. Akainua macho yake juu akashukuru, akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Na tunaona hapo namna ambavyo alimuita Lazaro na Lazaro akatoka. Kwa hivyo tunaona nguvu moja wapo ya kushukuru inatengeneza njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali ambapo unafika unaona haiwezekani kabisa, tumaini lako limeisha, umeomba, umefunga, umetoa sadaka, lakini kama hujafika point ya kusema Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe unaweza haya yote. Yesu alimshukuru Mungu kabla ya Lazaro kutoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna ambavyo Yesu alianza kushukuru. Hakuna na Biblia haijatuambia kwamba Yesu alishukuru baada ya kumtoa Lazaro kaburini na kumfungua sanda na miguu. Alipoanza kutembea ndipo akarudi akasema, Baba, ninakushukuru. Ila Biblia inatuambia kwamba kabla ya kumtoa Lazaro kaburini, Yesu alisema ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona tena kwa haraka nguvu ya kushukuru inaleta maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari zile za Yesu na wanafunzi walipokuwa wakifanya mkutano na wakawakalisha watu kwa muda wa siku nzima bila chakula. Ikafika mahali Yesu akawahurumia, akawauliza wanafunzi. Tutazisoma hizo habari katika kitabu cha Marko sura ya 6 ukianzia mstari ule wa 41. Anawauliza wanafunzi, mna nini? Yesu akasema, wanafunzi wakasema hatuwezi kuwapa kitu kwa sababu tuna samaki wachache na mikate michache. Yesu akasema ileteni. Kabla ya kuanza kugawa, Yesu akashukuru, akashukuru kwa kile kichache alicho nacho. Aliposhukuru kile kichache kiliweza kuwalisha watu zaidi ya 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona nguvu nyingine ya kushukuru inasababisha maongezeko. Kwa hivyo tukiwa tunamshukuru Mungu kwa vile vichache ambavyo anatutendea, tukiwa na moyo wa shukurani mbele za Mungu kwa vile vichache, kwa vile vidogo ambavyo tunaviona, labda Mungu angefanya makubwa sana, labda Mungu angenifanya niwe hivi, labda Mungu angefanya vile, ndio ningesema asante. Lakini tukimshukuru kwa vidogo, basi Mungu atatuweka kwenye nafasi nyingine ya maongezeko na vikubwa zaidi. Haleluya. Tutaangalia kwa haraka kitabu cha Yeremia 30 na mstari wa 19. Yeremia 30 na mstari wa 19. Tuone hayo maongezeko yanatokeaje katika kushukuru. Biblia inasema Yeremia sura ya 30 na mstari wa 19, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti ya wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao. Mungu anataka kuisikia sauti ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakapoisikia sauti ya shukurani na moyo wa kuchangamka mbele za Mungu, kwamba tunazifurahia nyakati zote, kwamba tunafurahia majira yote tunayoyapitia, ni kwamba Mungu ndio ameyaamuru. Tutakapofikia viwango vya kuchangamka na tutakapofikiwa viwango vya kusema asante, na hizo sauti zikamgusa Mungu, Mungu anasema kwamba nami nitawazidisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo shukurani ina nguvu ya shukurani ipo kubwa sana tunapoonyesha moyo wa shukurani. Tumeona namna ambavyo tukisema asante Mungu anazitambua haja zetu. Tumeona ambavyo tukisema asante Mungu anatuongeza. Tumeona namna ambavyo tukisema asante Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Hivyo asubuhi ya leo tukiwa tunamalizia wiki hii, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Haijalishi Yametokea mazuri au mabaya, lakini katika hayo yote tumwambie Mungu asante ili tuweze kupata ongezeko. Tumwambie Mungu asante ili tuweze kutukuzwa katikati ya nchi ambayo tunaishi, ili kwamba Mungu aweze kujifunua na kujitambulisha. Tuwe na tabia ya kumshukuru Mungu, tuwe na tabia ya kumwambia Mungu asante hata kwa vile vichache ambavyo tuko navyo. Wakati mwingine tuna maisha ya kawaida kabisa na tunafikiri kwamba ni kawaida kuamka na kufanya hayo tunayoyafanya, lakini hakika ni mkono wa Mungu unakuwa pamoja na sisi. Tunapomaliza tumwambie Mungu, ninakushukuru hata hili nimeweza kulifanya na nimetoka salama. Tutamwona Mungu akituongeza siku hata siku. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame ili tuweze kuingia mbele za Mungu, na natamani asubuhi ya leo tuingie kwa shukrani tu. Hakuna jambo lingine lolote ambalo tutalisema. Hebu jaribu kufikiri vile ambavyo Mungu amekutendea, hata ile tu kukuamsha na kukupa nguvu ya kutembea. Kuna watu wengine wanatembelea wheelchair saa hii. Kuna mtu mwingine anatamani ajisogeze hata kidole hawezi, lakini kwa kuwa tumeamka tuko wazima, hebu tumwambie Mungu asante ili aweze kutupa ongezeko la kuendelea kuwa wazima katika siku zetu za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Bwana umetujalia. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa sababu neno lako ni amina na kweli. Asante kwa sababu umeliachilia hili neno kwa ajili ya mioyo yetu na roho zetu ili tupate faida. E Mungu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesema kweli siku zote. Ninakuja mbele zako kwa shukurani. Ninasema asante kwa yote ambayo umefanya. Asante Mungu kwa ukarimu wako. Asante Mungu kwa ukarimu wako. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda. Tunakushukuru kwa yote ambayo umeyafanya. Sifa, utukufu, heshima vikurudie peke yako. Peke yako ndiwe unayestahili. Peke yako unastahili utukufu. Hakuna anayeweza kushare utukufu pamoja na wewe. Unastahili Mungu peke yako. Katika jina la Yesu Kristo, pokea shukurani zetu.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, sema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante,
Nasema asante kwa Mungu wangu,
nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Kristo Yesu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umetufundisha na kutuhudumia.
Asante kwa baraka zako e Bwana za mwilini na rohoni. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakubariki kwa ajili ya neema yako na fadhili zako na matendo yako makuu katika maisha yetu. Asante kutukusanya siku hii ya leo. Asante kwa ulinzi wako kwa wiki nzima tangu tulipoanza Jumatatu hata siku hii ya leo. Bwana, tunakubariki na tunakushukuru kwa uaminifu wako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye umemlinda na kumtunza ndani ya kanisa na hata familia zetu, e Bwana, na watu wengine wote ambao Bwana umetupa katikati yetu, hata majirani zetu na ndugu zetu pia umewalinda. Ndio maana tunayo amani ndani ya mioyo yetu na uzima tulio nao ni kwa sababu Bwana umetulinda na kutupigania. Basi ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Nasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa asubuhi hii, asante Bwana kwa sababu tunapotawanyika pia kwenda katika shughuli zetu ukawe pamoja nasi, na zaidi ya yote Bwana, yabariki matoleo ambayo tumetoa mbele zako Kristo, ukayabariki katika jina la Yesu. Nina haja na wewe kwa ajili ya kila mmoja mmoja kuona ukimsaidia katika vyanzo vyetu vya mapato na maeneo mengine. Bariki uchumi wetu pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapotawanyika, amani yako ikawe pamoja nasi, ukatulinde katika njia, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen, amen, amen. Basi tuenende na amani ya Bwana, na ninakutakia weekend njema. Mungu akubariki sana. Amina.